Ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Wolper akiwa na mme wake mtarajiwa, lakini
Yep. Rich Mitindo mpenzi. Lakini wenyewe washapitishana kama ni mke na mme, japokuwa kisheria mke na mme ni wale ambao wameshafunga ndoa, lakini kiserikali
kisheria ya nchi na kiserikali, nchi na kiserikali, yani kidini na kiserikali
Yaani kidini mke na mme lazima mfunge ndoa.
mfunge ndoa
Kama hata hujafunga kidini basi mkafunga hata ya kiserikali, ndio hesabika mke na mme.
hivi ya kiserikali, maanake hata Mungu pia anakuwa amepitisha.
Hapo aga sielewi. Lakini zile za kiserikali, zile za kiserikali zile zinakuwaga ni tata zile. Mkuu wa wilaya pale anatia saini. Kwa hiyo siku kizingua tu. Sio hata mkuu wa wilaya alisema. Yaani ndugu yangu ni ndefu sana hiyo.
Yani mimi nataka tu nikuulize, Mungu pia anazibariki zile?
Yaani hapo kwa sababu Mwenyezi Mungu si kwenye maandiko sijana, si kama maandiko yamesema kwamba mkishindikana mkafunge kwa kiongozi wa serikali, labda tu zile tu waga ni kuhalalisha tu kwamba kuepusha, yani sisi tuzipitishe kama ni mke na mume kiserikali, lakini kwa sidhani kama Mungu inakuwa inahusika kimungu Mungu zaidi. Ndio maana kuna kanisani au msikitini kufunga ndoa, lakini za kiserikali ni kama vile tu kuhalalishana sisi ni wake na mume. Sidhani kama inakuwa Mungu amepitisha na yenyewe ile kwamba hata mkifunga kiserikali ni sawa tu. Sidhani mimi kama iko hivyo.
Kwa wanaofunga kiserikali unashauri nini?
Labda wanakuwa na mpango wa kusema tuhalalishe tu sasa hivi kama mimi na wewe ni mke, lakini baadaye tutakuja tufunge ya kidini zaidi.
Ile inakuwa kama vile template.
Yaani kama vile ya muda, yes. Japo zingine zinadumu hivyo, tufunga ndoa ya kiserikali hivyo, yani zile za kiserikali mimi naona kama vile Mungu anaweza kawa hajazibariki sana kivyo.
Bwana Wolper hapa na mme wake wameposti video wakiwa wana enjoy, wana mahaba kama yote, wanafurahi, maisha ndo haya haya, tunasubiri tu kufa. Wanakula chakula kingi sana pale mezani. Ila ndio maana Wolper ananenepa sana eti.
Sio walikuwa labda kuna majirani pia ambao walikuwa wanapiga picha.
Wako wapi sasa ndugu yangu?
Walikuwa wanapiga picha, wanachukua video au wapo wengi hao unakuta.
Vyakula vingi.
Mtu tupige picha na mume wangu hapa, tupige picha hapa, tuchukue video hapa.
Meza ilivyochafuka hivi safi.
Tuchukue
Na vyakula vizuri kama hivi ndio anapost Instagram eti.
yeah. Tunaisiki mpaka mastaa.
Lakini sio kutaka hata wenyewe pia wanakula dagaa, wanakula mlenda.
Kawaida kabisa. Kuna kuyumba yani. Unajua unaweza kuhisi kama huyu huwa yeye anakula tu chakula kizuri, lakini kuna kuyumba. Anaenda kutafuta hata anatafuta mboga za majani nini nini. Wasema kwamba nitafutie.
Anatuma mtu eti bodaboda eti.
Mara nyingi sana watoto wa mjini hawa hakuna mtu ambaye anaenda kuemea mwenyewe. Anakuja, anakuwa na bodaboda wake special, anapigia simu njoo nyumbani, anakuja, anakuwa ameshamwandikia, kanichukue samaki 30,000, kanichukulie kuku, kaniletee nini nini, kaniletee nini, anaemea afu ana viganyi vidogo vimebaki 2,000 elfu ngapi nini, afu anakuja na paki ndani kwenye mafriji nini, maisha yanaendelea kama kawaida.
Bodaboda anapigaga pale eti.
Wengi wa mjini wanafanya hivyo.
Uwezo ukasema ushinde sokoni hata siku moja ukutane na Hamisa.
Yaani huyu manake unakuwa unajichanganya yani. Yaani mmoja wapo ni dalili ya kwamba bado hujaendelea, hujawa na hela, ni kwenda kuemea sokoni. Wewe mwenye mji baba mwenye nyumba au mama mwenye nyumba, kiashiria kimoja wapo cha kwamba huna pesa, bado unakuwa na wasiwasi na watu, nikiwa pia unaweza katoka na hela yangu huyu, bado hujawa na hela,
Huyu anaweza kala ganji.
anaweza kala ganji. Alafu ukishangaa vile yenyewe shilingi 10,000, labda jamaa akakutata kisamaki kidogo, kala ganji 2,000 huyu. Umeona? Kwa hiyo hela yani bado hiyo ni dalili ya umaskini. Kwa hiyo wenye pesa wanaagizaga tu liwalo na liwe, hela ikipotea fresh potelea mbali. Wao tayari ndio dalili ya kuonyesha kwamba huyu jamaa yuko vizuri kiuchumi. Sisi maskini ni kwenda sokoni mguu kwa mguu, angalia samaki mwenyewe na kuanza punguza mwanangu hapo, punguza. Punguzie mwanangu, nachukue hii ngoma hii, eh? Ni mteja wako mimi kila siku.
Watoto wangu wa kale.
Wakale basi, wabariki basi watoto wetu wakale basi.
Hapo unawapakazia watoto wako, unawapakazia watu. Watoto wako, watoto wetu hao.
Watoto wetu hao, kuna wazee pale nyumbani, wakale wazazi wetu ndugu yangu, nibariki. Kwa hiyo bana, hiyo ni dalili moja wapo kuonyesha kwamba bado pesa inasumbua katika maisha. Pambana utafuta hela.
Jana tuangalia hapo video ambayo Wolper bwana ameweza kuiposti. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, maoni ya watu ni mengi. Huyu hapa sasa kwamba kukaa together kote, misosi yote hiyo kujitanua hivyo.
Huyu mwingine sasa kwamba too much filter, hapo huwezi kujua wanakula chakula gani.
Kwa sababu fita imepita kiwango, yani mpaka kama ni ndizi inabadilika kama nyanya si nini, mbona uelewi chakula gani hiki?
Ila kweli chakula kionekane.
Mpaka unahisi wanakulaga vyakula vizuri, kumbe ni vya kawaida sana. Wangepiga tu picha ya kawaida kap.
Na hapo nakuta lengo lao hawaangalii chakula, wanaangalia sura zao zitoke vipi.
Yeah, zitokeje? Ah, ndo lengo kabisa. Weka tunatokaje? Kwa hiyo kuna anabaki hata moja kule hata Rich Mitindo wote wanakuja naangalia, he, unatoka vizuri. Alafu nasema haya chukua. Alafu unajua kumbe madhara yanaenda paka kwenye chakula. Ulikuwa ni wale wanaanza kuonekana kama vile si vitunguu, ilikuwa ni inabadilika rangi kila kitu. Hatari mno.
Huyu hapa sasa kwamba siku nikipata mpenzi akanifanyia hivi, walai nitajinyonga kwa furaha.
Ndio kutuaminisha kwamba hajawahi kupata mpenzi wa na kuna watu wanazeeka hawajawahi kutolewa out na wapenzi wao. Hawajawahi kutoka kwenda kula sehemu na wapenzi wao. Wengi sana.
Sasa kwamba sasa ukijinyonga raha utazipataje jamani?
Okay? Utajinyonga kwa raha alafu umekufa.
Kwa sasa kwamba Wolper weka miguu kaa sasa kwamba Wolper weka miguu kaa mume. Rich Mitindo na yeye weka miguu kaa kike.
Kwamba Rich Mitindo anaweka miguu kama mwanamke.
Wanakaa kike alafu Wolper
Yaani wanatofautiana, Wolper anakaa kiume, alafu Rich Mitindo kama mwanamke. Maisha ya watu yanakusumbua nini brother? Tulia.
Kwa sasa kwamba nilisikia Rich Mitindo alikuwa ni bwana wa nani, ila wasanii bwana. Huyu hapa mwingine anasema kwamba si walikuwa wanasema Wolper ananuka. Leo kiko wapi binadamu bwana? Ulisikia kioskendo?
Ya kwamba mdada huyo aga ana shombo si nini.
Ila watu bwana, watu wanajinga.
Lakini wakisema wawili watatu huenda ni kweli, sijua, lakini pia huenda kasije kasha tatizo liligundua kati, kwa sababu wapo, sio kwamba wanasingizia kwamba ni ugonjwa ambao ndio mara ya kwanza. Wapo wengi ambao wana matatizo kama hayo, ni matatizo yale, sio kwamba labda ni nini, ni matatizo, ni ugonjwa. Kwa ukishatibiwa nini ukapona kaa sawa fresh, huenda mshakaa sawa. Kwa hiyo wale waliokuwa wanazusha ndio maana akai na wanaume kwa sababu yuko hivi na hivi na hivi, sasa kashadumu kwa Rich Mitindo mpaka amepata mtoto, huenda kashajitibu, ameshakaa sawa sasa hivi, kwa sababu ile ni tatizo lile. Tatizo kitaalamu. Kwa kutibiwa kama kweli kwa na iko hivyo, huenda kashajitibu sasa hivi.
Huyu hasa kwamba unaweza kula miwani, unaweza kula na miwani usoni huku Insta bwana unadokoa. Unaweza kula na miwani usoni huku Insta unadokoa. Sijui na maana gani? Kwa sababu kwamba watu kwa kucomment mko na wivu, roho mbaya sana. Huyu mwingine sasa kwamba mbele ya kamera lazima uonyeshe raha bwana, hata kama ndani mkero.
Mkero. Kweli. Lazima uonyeshe ndo sifa ya mwanamke au mwanaume, yani mnapokuwa mbele za watu mjionyeshe mko sawa.
Ujue kuficha madhaifu yenu eti.
Sitaki kuonyesha kila sehemu tu mmenuniana, sema ila hawa hawapo sawa ndani. Hawa watu hawa inaonekana kidogo hawana furaha na ndoa yao. Mtakuwa sometimes muonyeshe mko sawa, mko okay nini. Ah, fresh tu, ah poa, salamu kabisa nini. Hivyo.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.